Ninaye mwenye nampenda.
Kwa hiyo leo hii ndo unajua kwamba mimi ndo danga.
So achana na mimi, ninaye ninayempenda na siwezi pata mwingine.
Hii kwa sababu inanifanya na kuwa hivyo.
Nilikuwa naulizia jamaa mwingine hivi bro anaitwa Jonathan.
Kwani huyo nani yako?
Mimi ni mkubwa wake, nimetoka mjini Jonathan toka kwa mzee Kabenga.
Lakini huyo aligeuza jina, aitwa Jonathan, aitwa Wilson.
Oh. Sawa, weza nipeleka hapo kwa?
Ndio.
Kuna nini kaka?
Rose. Namtaka Rose.
Nini kaka?
Rose kwa wapi?
Uko nyuma.
Rose.
Kwani kuna nini kaka?
Mimi namtaka Rose hapa. Rose. Pale jana kufanya nini?
Kwani wewe uliona nini?
Yaani yale ndo mambo yako. Kila siku mimi naongea, kila siku mimi naongea. Acha kudanga wewe mtoto. Mbona wewe?
Haya si ni maisha yangu, wewe nakuhusu na nini?
Huu ni danga. Anadanga.
Sijui kinachoendelea, ningependa unieleze kunaendelea nini kaka?
Huyu ni danga. Yaani nimeona anashikwa shikwa huyu. Tena na mwanaume anamshika kila mahali.
Sasa kwa hiyo kama nadanga, wewe nakuhusu nini? Ha? Kama nadanga ndio nakuhusu nini? Ulitaka ushikwe wewe? Ulitaka ushikwe wewe?
Kwa hivyo niibishe mimi.
Kwani wewe ndio unadanga?
Acha ujinga wewe.
Eh, samahani kaka.
Nini?
Samahani kaka. Kunaendelea nini?
Huyu ni danga huyu, acha nimuonyeshe kama mimi ni nani.
Kunaendelea nini kaka?
Acha nimuonyeshe huyu.
Tafadhali kaka, kunaendelea nini? Kaka!
Ah! Kwa kimya.
Wewe unataka kunipiga? Njoo nipige, sio
Samahani kaka, ningependa unieleze kunaendelea nini?
Mwache anipige, mwache, si anajua sana.
Huyu ni danga huyu, ananiaibisha.
Njoo nipige.
Nikipita mtaani huko watu wananiita tu.
Kaka, samahani.
Sasa unataka nitembee na wewe?
Tafadhali nakuomba kakaangu.
Unataka nitembee na wewe?
Nakuomba. Kakaangu nakuomba nieleze.
Maneno gani huyu ananiongelesha?
Kakaangu nakuomba mimi dada.
Hapo umefika.
Mimi si bro yako ndugu yangu. Mimi si kakako.
Ah bro.
Eh. Uko sawa?
Za siku nyingi.
Nzuri sijui nawe ndugu.
Uko poa lakini?
Niko poa sijui hapa.
Vipi hali ya mjini?
Nzuri sijui hapa na kakaangu.
Salama sana. Ah, karibu.
Asante. Mama,
Mbona una haraka? Tukae kidogo mwanzo chini tuongee. Lakini za siku nyingi. Ah, bro umepotea kweli bro.
nzuri sijui hapa. Ah, niko ni kazi nyingi mjini bana, kuna shida shida hili na lile bro, lakini
Ah. Hata yani hata kututembelea yani bro, yani siku nyingi.
makazi ndo ametubana kula, unajua kazi za wenyewe hizi zinatusumbua sana.
Sawa lakini karibu.
Hapa sijamuona baba na mama na mdogo wangu, nampenda sana kitambo sana.
Kaka. Kwa kweli kilichowakuta wazazi wetu ni kikubwa sana.
Kipi kilichowakuta?
Ona kaka. Mimi kuna hiyo siku nilikuwa mtaani kwenye pilika zangu. Yaani wana kijiji ilibidi yani wanawasingizia wazazi wetu kuwa ni wachawi. Ikafikia mahali yani wakawachomea nyumba wazazi wetu. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa mtaani ndio niliweza kuokolewa tu na mzee fulani hivi. Hata uona hapa. Hapa si kwetu hapa. Ndio manake mzee naye akanibadilisha jina. Sasa mimi si Jonathan. Akaniita Wilson. Hata dada yetu mwenyewe tangu hiyo siku sijawahi muona tena. Dada yangu mwenye nampenda sana.
Mimi mzazi nahitaji kujua, na hiki ni kisasi.
Hapa kuna familia moja ambayo ilihusika sana kwa hichi kitendo.
Familia ipi?
Sasa kuna familia moja ambayo ilihusika sana kwa hicho kitendo.
Mjomba, familia gani hiyo nahitaji kuijua?
Moses. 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 Kakangu jamani. Pole, pito nayapitia. Haya ni mapito tu yanapita.
Dadangu, mimi sidhani kama haya ni mapito. Nadhani nimeumbiwa haya mateso. Nadhani nimeumbiwa haya maumivu. Niache tu dadangu.
Moses, usiseme hivyo kakangu. Tangu jana bado hujakula. Twende ndani ukakule angalau chakula kidogo tu.
Dada, najua unanijali sana, pia unanipenda, ila mimi sioni sababu ya kula hicho chakula.
Basi twende hata ndani ukakule chakula angalau kidogo.
Dada, mimi hiyo amwakula mimi leo sina, maana ninempenda yeye anipendi. Kwa nini nikale sasa?
Tangu jana bado hujakula. Twende tu ukakule kidogo.
Dada, najua unanijali sana, pia unanipenda, ila mimi sioni sababu ya kula hicho chakula.
Twende ndani ukakule chakula angalau kidogo.
Dada, nimekwambia sioni sababu ya kula hicho chakula, maana ninampenda hanipendi. Sasa mimi chakula cha kazi gani?
Mbona unamng'ang'ania yule msichana Rose? Suende tu hata kwa Rina, anakupenda, anakujali. Sumwache tu atakuwa.
Ni bora angeniua, ila mimi simpendi Rina. Na wewe huwezi elewa nini namaanisha. Wewe bado mdogo, ila ukikua utajua tu.
Semaji?
Ah, ndivyo unavyokiona kitaa basi kimetulia mbona?
Ha? Mimi nakiona, mimi naona mijengo mijengo sasa kimeendelea.
Sasa wao unajua pale zamani ilikuwa kueleweki, lakini sasa hivi waona sasa hivi. Sasa basi fuli mbona?
Basi pia mimi nakupenda.
Uona sasa yule. Yule ndio mmoja kati ya yule familia ambao walifanya mpaka wazazi wetu wameaga sana.
Sasa kisasi ndio kinaanza.
Wamaanisha nini sasa bro?
Nitajua jinsi ya kufanya.
Mtu shoga, twende tukalimwaje. Atajua juu.
Unasema wewe. Huku wenyewe. Rosa kwa wapi? Wangona ukifika kwa watu usalimia mwanzo. Ai, hayupo.
Samahani. Tunamtaka Rose. Dadako danga, wewe unasema tusalimie.
Kwa hiyo kama danga, mfuateni huko mkamwambie hao mambo ya danga.
Tupate wapi tuna wewe dada, tuna porojo eh.
Sitaki hizo porojo zenu hapa. Mnanielewa? Mbwa tena nataka Wewe, mbwa ni nani wewe?
Wewe familia yenu yote malaya nyinyi.
Maskini punda wewe, maskini wewe. Wewe maskini nyasi. Sura kama kiatu cha kirikiri dada.
Moja hivi unavaa nini hivi?
Ai, kirikiri dada.
Mwenyewe zako. Haraka wewe, sasa sisi tunamtaka Rose.
Harufu, sauti ya chini uko na harufu mbaya.
Shoga. Halo, mtajua mjui tunataka.
Kwa hiyo.
Rina, mambo?
Poa.
Safi sana. Sasa mbona sikuelewi?
Unataka unielewe mimi ni kwenu?
Cheki nielewe. Unajua ni mara ngapi mimi kukufuata? Nalilia tu juu ya mapenzi yako, mimi nakupenda mimi.
Unanipenda?
Mm.
Kapende mamako.
Cheki, mimi siwezi pata mwingine. Mimi nilikupenda na moyo wangu ni kama ulikuchagua wewe.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Ila
Bado tu naendelea na wewe. Ingekuwa mimi nimemaliza ningeachana na wewe, lakini bado mimi nakupenda. Cheki Rina. Cheki, nielewe tafadhali. Nitateseka mpaka lini?
kufa basi.
Sasa uko tayari kufa juu yako yani?
Rina, Moses uko na siku 2 bado hajakula.
Ah, mamangu.
Sijui kama atafanya kitu gani.
Yeah.
Naye ninayempenda. So siwezi nikakupenda wewe.
Kwa hiyo siku zote mimi najisumbua kukupenda, kumbe hata unampenda Rina.
Wewe ni danga, tabia zako nazijua na siwezi endelea na wewe. Ninaye mwenye nampenda.
Kwa hiyo leo hii ndio unajua kwamba mimi ndio ni danga.
So achana na mimi, ninaye ninayempenda na siwezi pata mwingine.
Iko sababu yenye inanifanya na kuwa hivyo. Ipo siku nitakwambia.
Sasa kwa moyo wangu, mwenye ni kwa moyo wangu ni Rina na siwezi endelea na wewe.
Sasa mimi nakupenda Jacob.
Nimekwambia achana na mimi. Tabia zako mimi nazijua.
Mimi siwezi nikaachana na wewe, mimi nakupenda wewe.
Sasa ndo nakwambia achana na mimi.
Moses, kwani unalia? Mimi nakupenda. Na hujakula tangu asubuhi. Dada, kuna chakula kimebaki huko ndani. Ndio. Nenda ukachukue. Moses, tafadhali naomba ule. Naomba ule tafadhali. Unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi.
Rina, katika maisha yangu mimi nampenda mtu mmoja, sio niache kumng'ang'ania.
Lakini
Mimi tatizo nampenda sana yule mwanamke.
sijakataa unampenda. Mimi niko kwa ajili yako. Acha kung'ang'ania kwa mtu mmoja.
Sikatai kama unampenda, ila katika maisha yangu sipendi nichukue mtu alafu naye aje ateseke kama anavyoteseka mimi.
Haya basi, chakula kimefika. Naomba uonje.
Mimi siwezi kula.
Naomba uonje. Tafadhali, naomba ukule.
Kula tu angalau kidogo kaka.
Naomba ule tafadhali.
Mimi nitakwambia mara ngapi? Mimi sihitaji kula.
Hata kama.
Sioni sababu ya mimi kula, maana ninayempenda yeye hanipendi. Sasa mimi nitakula kwa ajili gani? Si bora hata nife.
Tafadhali naomba ule. Moses, tafadhali naomba ule. Shika basi.
Unajua shoga, kuna mvulana mmoja kule mtaani eti ananiambia mimi mara hona ama yani mimi nampenda, lakini yeye yani nadhani hanipendi, ananiambia mimi ni mtoto mdogo. Sijui kama utanishauri vipi.
Mimi ninavyojua mapenzi hayana umri, kwa hiyo pambania penzi lako, usiliache likaenda. Mimi ama huyu?
Wewe njoo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Ai, jina zuri. Sasa
Sasa nini?
Kusema ukweli, toka niliacha hichi kijiji na sasa nimerudi, sijawahi kuona msichana mrembo kama wewe. Kusema ukweli, mimi nimekupenda kutoka moyoni.
Nitakujibu.
Naona Mungu wenyewe yale.
Ah, ni mgeni yule, amesema ametoka jijini Nairobi.
Sasa Joni, mbona kama kilio changu ukioni vile?
Yaani wewe nikwambie mara ngapi? Yaani wewe nikikuangalia sio type yangu. Mtoto mwenye mtoto wa shule. Mtoto wa CBC mimi nimpeleke wapi? Sasa sikia. Mimi sikupendi.
Lakini mimi nakupenda, Joni.
Sasa kama unanipenda mimi nitampeleka wapi wewe? Eh? Mimi tayari sikupendi. Tena achana na hiyo sikupendi. Wewe ni mtoto. Eh? Unataka mimi kaekwe ndani? Eh? Wewe sikia nikwambie. Hii iwe mara ya mwisho kuja niambia sijui unanipenda, sijui unanipenda, unanipenda nini? Mimi mwenyewe niko na kipenzi changu, yaani kipenzi changu ndani ya moyo wangu. Usiniongezee ma stress, ma stress, mimi sipendi.
Mpenzi wako yupi kama sio mimi, Joni? Mi nakupenda, Joni. Joni, nakupenda.
Ah! Nimekwambia achana na mimi. Toka hapa.
Nakupenda, Joni.
Wewe mtoto mdogo. Unanipenda, unanipenda, unanipeleka wapi wewe? Eh? Angalia niko na ndevu, nataka mimi yaani katoto kadogo, nataka nikupeleke wapi wewe?
Lakini mimi nakupenda hivyo.
Ah ah. Ndio mimi nimekwambia kama unanipenda hivyo mimi sikupendi. Wewe sio type yangu. Mtoto, yaani vitoto vichanga ndio vinakuja. Eh, nakupenda, nakupenda. Nampenda nani? Yaani ni kama unavyojua nilivyokuambia tayari toka siku ya kwanza. Siwezi kuishi pasipo kukuona wewe. Yaani nahitaji uwe hapa katika moyo wangu. Yaani ndani ya moyo wangu.
Najua kabisa huwezi ishi bila mimi na mimi pia siwezi ishi bila wewe, lakini rekebisha tabia ya ndugu yako ndo tutaelewana, nitaishi na wewe kama dada yako atabadilika.
Sasa mambo ya dada yanaingiliana vipi na mahusiano yetu, wakati ndo mimi tayari nimeshakupenda wewe?
Hapana, utakuwa unaniharibia jina langu. Niende huko watu wote watakuwa wananiongelea mimi, ameolewa na mwanaume mwenye dadake hana tabia nzuri. Siwezi kiukweli.
Sasa yaani nataka mimi nifanye nini? Yule ni dada na mimi ni John. Unaona? Sasa mimi nakupenda wewe tu. Yaani tuache mbali dada. Wale ni madada zangu kweli, nakubali ni dada yangu. Yule ni dada yangu na yule mwingine ni dada yangu. Sasa mimi nataka nifanye nini kikubwa? Kikubwa zaidi kabisa.
Wewe ni mwanaume, unatakiwa kuelewa mienendo ya dada zako. Kwa nini huwakani dada zako wakabadilisha tabia? Hmm? Unawacha tu kila mahali wanaongelewa tu hao. Kwani huku kote hakuna watu? Mbona wasiongelewe wengine, waongelewe dada zako peke yake? Mimi sitaki kuharibiwa jina. Kwa hiyo ongea na dada zako, wakiacha hizo tabia, basi mimi nitaishi na wewe.
Sawa, unachoongea ni kweli.